Wabunge na wawakilishi wa mabunge kutoka nchi za Kiafrika wanataka kuwepo kwa mazungumzo zaidi kati ya mabunge ya Afrika, serikali na taasisi za kikanda ili kuimarisha sauti moja yenye nguvu ya Afrika katika mazungumzo ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya gesi ya methane. Wito huo umetolewa leo ambapo ni siku ya pili ya mkutano wa kikanda wa mabunge ya Kiafrika kuhusu hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wabunge, mashirika ya serikali na wadau wa mazingira walijadili njia za kupunguza utoaji wa gesi ya methane.
Katika siku ya pili ya mkutano wa mabunge ya Kiafrika kuhusu hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wabunge na wawakilishi kutoka nchi 21 za Kiafrika walisisitiza umuhimu wa ushirikiano na mshikamano wa mabunge duniani katika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi na utoaji wa gesi ya methane.
In Kenya, we lose around 27,000 people from household air pollution. Household air pollution also contributes to the ambient air and significantly to global warming, climate change issues, and issues around ozone.
Bunge la Kenya limeahidi kuunga mkono sera na sheria zinazolenga kupunguza utoaji wa gesi ya methane.
Methane, as highlighted in our deliberations, is a potent greenhouse gas with significant short-term impact on global warming, but it also presents a unique opportunity for rapid and tangible climate gains if addressed decisively.
We are the first generation to feel the effect of climate change and the last generation that can do something about it.
Wabunge hao wamesisitiza zaidi kwamba sera na hatua zinazolenga kupunguza utoaji wa gesi ya methane hazipaswi kuhatarisha maendeleo endelevu wala juhudi za kutokomeza umaskini. Wabunge hao wamependekeza hatua mbalimbali ikiwemo mawasiliano na ushirikiano wa mara kwa mara kuhusu kupunguza gesi ya methane kupitia Umoja wa Mabunge Duniani.